السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من عذاب النار ومن بدعة ضلالة. أحبتي في الله، محاضرتنا الليلة نتحدث عن الأعمال التي تستغفر لك بها الملائكة وتدعو لك. Muhadhara wetu wa leo, ndugu yangu Muislamu, itahusiana na matendo mema ambayo wewe na mimi tunapoyafanya malaika wanatuombea msamaha mbele ya Mungu na wanatuombea dua. Kuna baadhi ya matendo ambayo sisi tunayafanya kila siku, labda bila kujua, ndugu zangu, labda hujui kwamba malaika wanakuombea Mungu unapoyafanya haya, na wanakuombea vile vile msamaha mbele ya Mungu. Wewe ulikuwa unayafanya bila kujua kwamba malaika wanakuombea Mungu. Sasa ukishajua, bila shaka kuanzia leo utaziangalia hizi ibada kwa mtizamo tofauti. Sio ibada ya kawaida, ndugu zangu. Malaika wanakuombea dua kama wanavyosema wanazuoni, qala alulama da'watul malaikatu mustajaba, dua ya malaika inajibiwa. Unajua kwa nini? Kwa sababu Mungu anawapenda malaika, na malaika hawajawahi kumaasi Mwenyezi Mungu. La yaasuna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, wanafanya kama Mwenyezi Mungu alivyowaamrisha na hawajawahi kumaasi Mwenyezi Mungu. Dua yao inakwenda moja kwa moja na inagonga. Wewe ndugu yangu, leo utakapoambiwa unaombewa dua na binadamu au ni shekhe fulani amekuombea dua, au ukaambiwa bwana, una habari bwana, leo msikitini imam amekuombea dua na watu wote wameitikia amin, utafurahi kiasi gani ndugu yangu? Lakini leo unapoambiwa malaika ndo wamekuombea Mungu, wewe ni minal faizin, umefaulu ndugu yangu. Na hawa malaika hawana haja ya kuambiwa kwamba malaika tunaomba utuombee Mungu. Hapana, wanangojea tu pindi utakapotekeleza matendo haya. Kwanza watafurahi ya ajabu, pili wataanza kukuombea Mungu, wataanza kukuombea Mungu. Na kuna matendo ambayo sisi tunayafanya hapa kila siku katika maisha yetu, ndugu zangu, unapoyatekeleza matendo haya unaombewa dua na malaika mmoja. Kuna baadhi ya matendo ambayo tunayafanya sisi, unapoyatekeleza unaombewa dua na malaika 10. Na kuna baadhi ya matendo tunapoyafanya sisi katika matendo mema unaombewa dua na malaika 70,000, ndugu zangu. Bali kuna matendo ambayo tunapoyafanya sisi, na wakati mwingine tunayafanya bila kujua, unaombewa dua na viumbe vyote ambayo wako mbinguni na viumbe vyote ambayo wako ardhini, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakutaja kwa jina, anakutaja kwa jina ndugu yangu. Kwa hivyo hawa ni malaika ambayo wanakuombea Mungu, ndugu zangu. Kwa mtu yoyote ambaye hana haraka akae asikize haya maneno, ndugu zangu, kwa sababu wewe Muislamu bila matendo mema utabakia kwamba wewe ni jina tu. Sisi Waislamu tumejengeka juu ya matendo mema. Usio wewe unasifiwa tu kwamba bana mimi ni fulani bin fulani, fulani bin fulani, lakini tukija kuangalia matendo yako haupo. Na hasatan hizi matendo ambaye inasababisha malaika wanakuombea dua, intakana uwe karibu nazo sana ndugu zangu Muislamu. Intakana uwe karibu nazo sana ndugu zangu Muislamu. Ndio unaona leo kuna baadhi ya watu haya matendo mema hawayafanyi, na ukimuuliza na kuambia wewe utaniambia kama nani bwana, mimi wazee wangu walikuwa masharifu bwana, Wazee wangu walikuwa ni mawalii. Sasa ikiwa baba yako na babu yako walikuwa walii, hiyo ni yake yeye, ndugu yangu, imemsaidia yeye. Wewe tafuta uwalii wako, usilalie uwalii ya watu wengine, washazikwa tayari. Wewe tafuta yako, ndugu yangu. Unajisifu na watu wako waliotangulia katika haki, na wewe mwenyewe hatukuoni katika hizo ibada njema ambaye wazee wako na babu zako ambao walikuwa wakiyafanya. Hata wewe unapoondoka duniani, watoto wako naye wakusifu, waseme baba yetu mashallah alikuwa ni mtu wa qiyamul layl, baba yetu mashallah alikuwa haachi saumu za sunna, baba yetu mashallah alikuwa ni mtu wa Qur'an, ni mtu wa adhkar, ni mtu wa salati alfajri. Tukuone ndugu zangu, si unajisifu na babu yako, baba yako, wazazi wako, na wewe mwenyewe hatuoni matendo mema kwako wewe, ndugu yangu. Unajua, katika jumla ya dua ambaye lao utayatekeleza baadhi ya ibada hizi, ibada kwa ujumla kulingana na Qur'ani na sunna ya Bwana Mtume, hadithi ya Bwana Mtume, ziko takriban ibada 14 ambaye tukiyatekeleza na wengine tunayatekeleza hapa bila kujua, kumbe tunaombewa dua na malaika na tunaombewa msamaha na si wenyewe hatuna habari. Wewe utafurahi kiasi gani ndugu yangu lao utaambiwa malaika wanaobeba arshi ya Mungu, hamalatul arsh, almalaikatul muqarrabun. Unajua, katika viumbe vya Mwenyezi Mungu vyote, kiumbe ilokuwa mkubwa kuliko viumbe vyote ni arshi ya Mungu. Na hii arshi ya Mungu ndio Mwenyezi Mungu anasema Ar-Rahman ala al-arshi istawa. Hii arshi imebebwa na malaika. Wa yahmilu arsha rabbika fawqahum yawmaidhin thamaniya. Hii arshi imebebwa na malaika 8. Anasema Imam Ibn Kathir, hii arshi imebebwa na malaika walopanga safu 8, na kila safu moja haijulikani mwisho wake ni wapi. Ndio Mtume wa sallam alipokwenda Isra Mi'raj alimuona malaika mmoja anaibeba arshi, akamuomba Mwenyezi Mungu ruhusa, ya Allah, nipe ruhusa nikirudi duniani niwaeleze Waislamu sifa ya malaika mmoja aliyobeba arshi ya Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa ruhusa. Ndio Mtume alipokuja duniani akawaambia maswahaba, kutuambia sisi manake kwamba malaika mmoja anayebeba arshi ya Mungu ukubwa wake kutoka kwenye masikio yake, nyama ya masikio hii mpaka kwenye mabega yake, kutoka hapa mpaka hapa ni sawasawa na mtu kusafiri masafa ya miaka 700. Anakwenda tu na hajafika bado. Bali kuna riwaya inayosema ni sawasawa na ndege anayepuruka miaka 500, anakwenda tu hajafika bado, kutoka hapa mpaka hapa. Sasa hii arshi ni kubwa kiasi gani ndugu zangu? Ndio unaambiwa a'dhamu makhluqati llah wa athqaluha wa a'laha wa awsauha, kiumbe ilokuwa kubwa kuliko viumbe vyote ni arshi ya Mungu, na ndo kiumbe ilokuwa pana kuliko viumbe vyote, na ndo kiumbe ilokuwa juu kuliko zote, na ndo kiumbe ilokuwa nzito kuliko viumbe vyote. Mbingu saba na ardhi saba haingii kwenye arshi ya Mungu ndugu zangu. Unajua tunaposema al-kursiyu, unaposema ayatul kursi, unaposoma ayatul kursi, kursiyun iko ndani ya arshi, ni kiumbe ndani ya arshi ya Mungu. Mwenyezi Mungu anaisifu kursiyun, anasema wasi'a kursiyuhu samawati wal ard. Namna hii kursiyun ilivyokuwa pana, ni pana kuliko mbingu saba na ardhi saba. Kursiyun, kursiyun anaeleza Abdullah bin Abbas, anasema mawdhi'il qadamai lillahi azza wa jalla, hapo ndo sehemu ambayo Mwenyezi Mungu anaweka miguu yake. Kursiyun. Hii kursiyun imetajwa ndani ya Ayatul Kursi kwanza kwa sababu hii aya ndo aya iliyokuwa bora ndani ya Qur'an, na hii neno kursiyun haipatikani ila ndani ya Ayatul Kursi, ndani ya Qur'an nzima. Sasa hii kursiyun ni pana kuliko mbingu saba na ardhi saba. Sasa Mtume anaelezea kursiyun ndani ya arshi ni kitu gani? Mtume sallam anasema mal kursiyun fil arshi illa kahalqatin min hadid ulqiyat baina adh-dhahray fulatin min al-ard. Yani kursiyun ndani ya arshi ni sawasawa na pete ya chuma. Kuna mtu yote amevaa pete hapa ndugu yangu? Pete inaivaliwa na wanaume na wanawake. Pete ya chuma hii inaivaliwa kwenye kidole, imetupwa katikati ya ardhi, hata saa nyingine usiweze kuiona. Sasa ikishakuwa kursiyun ni kubwa kuliko mbingu saba na ardhi saba, lakini ndani ya arshi hii kursiyun ni sawasawa na pete ya chuma ndugu yangu. Hii arshi itakuwa kubwa kiasi gani? Adhamu makhluqati llah, kiumbe iliyokuwa mkubwa katika viumbe vya Mungu. Sasa wanaobeba hii arshi ya Mungu, fikiri ndugu yangu, leo wakawa wanakuombea dua wewe, wanakuombea dua kwa sababu umefanya matendo mawili, na hii Mwenyezi Mungu ameitaja katika surati Ghafir. Unajua hii Qur'ani jina zake ilipewa na Mtume swalla sallam baada ya kupatiwa na Jibril alayhi salam. Majina ndani ya Qur'ani ya sura ni tauqifia, maana yake mlango wake umefungwa kwa dalili. Kuna baadhi za sura Mtume ametaja ina jina tano, ina jina saba. Kuna baadhi ya sura ina majina mawili, majina matatu. Kama surati al-Fatiha inaitwa surati al-Fatiha, inaitwa vile vile Ummul Kitab, Fatihatul Kitab, sab'un min al-mathani. Hii surati al-Fatiha inaitwa surati al-Kafiya, ash-Shafiya. Yote hii ni jina ya surati al-Fatiha. Na hii surati Ghafir vile vile inaitwa surati al-Mu'min. Katika Qur'ani kuna surati al-Mu'minun na kuna surati al-Mu'min. Unapoona surati al-Mu'min ndani ya Qur'an ni surati Ghafir. Kama vile mtu leo kusema surati Tauba, vile vile inaitwa surati al-Bara. Kama vile leo mtu kusema surati Bani Israil, vile vile inaitwa surati Isra. Na vile vile mtu kusema surati Nasr, idha jaa nasrullahi wal fath. Hii sura vile vile inaitwa surati Tawdi', ni sura iliyokuja kumuaga Mtume. Maana yake ilipoteremka idha jaa nasrullahi wal fath, hii ndo sura iliyokuwa ya mwisho kuteremka ikiwa kamili toka mwanzo mpaka mwisho. Ilipoteremka hii sura, maswahaba walijua wakati wowote Mtume anaweza kafariki akaondoka duniani. Ndio maana ikaitwa surati Tawdi'. Kwa hivyo na mengine mengineo, lakini miongoni mwao hii surati Ghafir. Vile vile ukienda katika baadhi ya Qur'ani imeandikwa surati al-Mu'min. Katika hii sura aya nambari 7 Mwenyezi Mungu anaelezea malaikatul arsh walioibeba arshi na wanaoizunguka arshi watakuombea wewe pindipo utakapotekeleza matendo mawili. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, alladhina yahmiluna al'arsha wa man hawlahu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yu'minuna bihi wa yastaghfiruna lilladhina amanu rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa 'ilma faghfir lilladhina tabu wattaba'u sabilak waqihim 'adhabal jahim. Rabbana wa adkhilhum jannati 'adnin allati wa'adtahum wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim innaka antal azizul hakim. Waqihim as-sayyi'at waqihim as-sayyi'at wa man taqi as-sayyi'at yawma'idhin faqad rahimta wa dhalika huwal fawzul azim. Ukitekeleza matendo mawili haya katika hii sura, malaika watakuombea dua tano. Ndugu zangu, sikizeni kwa makini sana. Mtu wa kwanza ni mtu ambaye anayetubia madhambi yake.
Mtu yoyote ambaye anayetubia madhambi yake, malaika wanamuombea msamaha na wanamuombea dua. Na toba maana yake ndugu zangu ni mtu kujuta kwa yale madhambi ambayo aliyafanya na akajivua akawacha. Si wewe leo nitakufua kanzu nyeupe ndani ya matope ndugu yangu, itakuwa vipi sasa? Uache kisha utie azma kwamba mimi sitorudia tena. Hii ndo maana ya tauba. Sasa lau utatubia sawa sawa ndugu yangu, malaika watakuombea dua na vitu vingine vitano. Kisha mtu wa pili, matendo ya pili ni mtu ambaye anayefuata sheria ya Mungu. Wattabau sabilak. Na sheria ya Mungu imejengeka juu ya mambo mawili ndugu zangu. Sheria ya Mungu imejengeka juu ya kufata maamrisho na kuacha makatazo. Mungu ametuamrisha baadhi ya mambo, basi ni lazima ufanye. Amekuamrisha kusali, amekuamrisha kuvaa hijabu ya mwanamke, amekuamrisha kufunga Ramadhan, amekuamrisha kula halali, amekuamrisha kutafuta riziki ya halali, amekuamrisha baadhi ya mambo, kutoa zaka ikiwa una uwezo, kwenda hija ikiwa una uwezo, kuwatendea wema wazazi wawili, kuamrisha mema, kukataza maovu. Ukiyafanya haya, basi wewe umefuata sheria ya Mungu. Kisha akatukataza baadhi ya mambo. Ukiyaacha haya, malaika watakuombea dua tano. Kwanza wanamuomba Mwenyezi Mungu akusamehe, na pili wanamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuepushe na moto wa Jahannam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuepushe na moto wa Jahannam. Waqihim adhab aljahim. Wallahi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akikuepusha wewe na mimi na moto wa Jahannam, sisi tumefaulu ndugu zangu. Kwa sababu vita vyetu vikuu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuweke mbali na moto wa Jahannam ndugu zangu. Watu wasifikiri mambo ya moto ya Jahannam ni mambo ya kuchezea. Ukawa wewe unadharau dharau baadhi ya mambo, unaona ni kitu cha kawaida tu. Bali wa watu ukiwaambia na kuambia bana, inna Allaha ghafurur rahim. Kweli Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe na ni mwingi wa huruma, lakini upate kujua wa huwa shadidul iqab. Mwenyezi Mungu vile vile ni mwingi na ni mkali sana wa kuadhibu. Hakuna mtu ambaye anaadhibu kama anavyoadhibu Mwenyezi Mungu. Fa yawmaidhin la yu'adhibu adhabahu ahad. Hakuna ambaye ana sifa ya kuadhibu kama anavyoadhibu Mwenyezi Mungu. Wala yuthiqu wathaqahu ahad. Wala hakuna yeyote ambaye ashawahi kutiwa jela kama jela ya Mungu. Jela ya Mungu ni nari Jahannam ndugu zangu. Hii moto ya dunia hii ambayo leo tunawasha naye taa, tunapika naye chakula, tunachaji naye masimu zetu. Mtume wa sallam anasema imeshazimwa mara 70 mara tatu. Imezimwa mara 70 mara tatu. Ndio tunaweza kupika naye chakula, tunawasha taa, tunaona usiku. Lakini moto wa Jahannam rangi yake ni nyeusi, mvuke wake unamyayusha mtu. Wallahi nitakana tumuombe Mwenyezi Mungu, na hapa malaika wanakuombea dua, Mwenyezi Mungu akuweke mbali na moto wa Jahannam, kwa sababu wewe umetubia na kwa sababu wewe unafuata sheria ya Mungu. Ndio unaona mtu yoyote ambaye anachelewesha tauba na mtu yoyote ambaye hafuati sheria ya Mungu vile anavyotaka anakosa kheri ambayo ya kuombewa na malaika hapa ndugu zangu. Na si hayo tu, hawa malaika wanakuombea janna kwa sababu umetubia na unafuata sheria ya Mungu. Rabbana wa adkhiluhum jannati adnin allati wa'adtahum. Mwenyezi Mungu tunakuomba uwaingize peponi katika pepo ambayo uliwaahidi wao. Na si hiyo tu ndugu zangu, baada ya wewe kutubia na kufuata sheria ya Mungu, hawa malaika wataanza kuwaombea watu wako wa karibu. Wataanza kuwaombea wazazi wako, watawaombea mke wako, watawaombea watoto wako na kizazi chako kinachokuja. Mwenyezi Mungu anasema wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa dhurriyatihim innaka antal azizul hakim. Yale mema ambayo wazazi wake huyu ambaye ametubia na kufuata sheria ya Mungu aliyafanya, ikiwa hawa wazazi bado wako hai na ikiwa washafariki, Mwenyezi Mungu wakubalie katika yale mazuri ambayo waliyafanya. Ndio unaona mtu yoyote ambaye anayechelewesha tauba na mtu yoyote ambaye leo hafati sheria ya Mungu anawakosesha hata watu wake wa karibu.
Wa azwajihim, na malaika wanamuombea mke wako maskini, mke wako, mume wako, kwa sababu wewe umetubia na kwa sababu wewe unafuata vile Mwenyezi Mungu anavyotaka. Na malaika wanawaombea mpaka kizazi chako, watoto wako, wajukuu, vitukuu, vilembwe ambaye maisha yanayokuja. Hawa wote wanaombewa dua kwa sababu wewe umekuwa Muislamu wa kweli. Na si hayo tu ndugu zangu, hapa ndo malaika mwisho wa hii aya wanakuja na jambo nzito sana. Wanamwambia Mwenyezi Mungu, waqihimus sayyiat. Mwenyezi Mungu tunakuomba uwaepushe hawa ambao wametubia na kufuata sheria yako, uwaepushe na madhambi. Malaika wanamuomba Mungu uwe mbali na madhambi ndugu yangu, kwa sababu madhambi ndio inahatarisha janna yako, inahatarisha pepo yako. Madhambi ndio ambayo inahatarisha uhusiano wako na Mungu wako. Madhambi ndio ambayo inakurudisha nyuma ndugu yangu. Leo unashindwa kuswali salati alfajri, unashindwa kufunga saumu za sunna, unashindwa kuamka tahajjud, unashindwa kusoma Qur'an, unashindwa kufanya baadhi ya mambo ya kheri kwa sababu kuna starehe ndogo ambayo unayefanya wewe. Ndio unaona ndugu yangu, mtu yoyote ambaye alikuwa akifanya baadhi ya madhambi katika maisha yake na leo ameshawacha, alokamilika ni Mwenyezi Mungu peke yake ndugu zangu. Wallahi anapaswa kumshukuru Mungu sana. Anapaswa kumshukuru Mungu sana. Mungu amekutoa mahali pabaya sana. Lakini ukiona we bado unaendelea, basi kuanzia sasa wacha ndugu yangu, wacha. Kwa sababu kwanza unaikosa dua ya malaika, wanakuombea, wanaombea watu msamaha, wewe haupo. Wanawaombea familia zao, wanawaombea watu janna, wanawaombea watu waachwe na moto wa jahannam. Wewe bado haupo tu ndugu yangu. Hii starehe umeifanya miaka mingapi? Wewe huoni ndugu zangu, unaendelea kuyafanya tu, lakini wewe hujali ndugu yangu. Ndio Mwenyezi Mungu anasema waman taqi sayiat yawmaidhin faqad rahimta. Mtu yoyote ambaye anayeogopa machafu, anayeogopa maovu, madhambi, akawacha, huyu ndo ambaye yupo ndani ya rehema ya Mungu, yumo ndani ya baraka ya Mungu. Wadhalika huwa alfawzu alazim. Na mtu kuacha madhambi ndo kufaulu kulikokuwa kukubwa. Hakuna mtu kufaulu katika dunia hii ndugu zangu kama mtu ambaye aliwacha madhambi. Huyu amefaulu ndugu zangu. Kwa hivyo tuwaombee mandugu zetu hawa na tuwafanyie dawa wale ambao wametahiniwa na kujaribiwa katika mitihani mbalimbali. Mungu awaondoe katika hali hiyo, awarudishe katika Uislamu wa kweli, na wawe ni Waislamu ambaye ni katika mu'minun. Wasiendelee tu na wakati unakatika, siku zinakwenda, mtu anakaribia kuondoka, yeye bado yumo katika hali mbaya tu. Sasa hapa ndugu zangu, tutakwenda haraka haraka kwa sababu wakati ni mfupi na hii mada ni refu. Jambo la kwanza ambaye Muislamu anapoitekeleza kulingana na hadithi ya Bwana Mtume, malaika watakuombea dua ya kwanza, mbali na ile ambayo tumeitaja katika aya ya Qur'ani, kuleta tauba na kufata sheria ya Mungu. Ya kwanza katika hadithi ya Mtume ni kumswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu yoyote ambaye anayemswalia Mtume, malaika wanamuombea dua mpaka saa zile atakapoacha kumswalia Mtume. Wewe ndio utaamua malaika waendelee kukuombea ama wanyamaze, ni wewe ndio utaamua. Ndio Mtume sallam anasema innal abda idha salla alayya sallat alayhi almalaika ma dama yusalli alayya falyuqilla alabdu min dhalik au liyakthur. Yani binadamu Muislamu hatomswalia Bwana Mtume isipokuwa malaika watamuombea dua, maadamu yeye anaendelea kumswalia Mtume. Kwa hivyo akifupisha, malaika pia watafupisha, na akizidisha akaifanya kwa wingi, malaika pia watamuombea dua kwa wingi. Kwa hivyo ukimswalia Mtume mara moja, malaika pia wanakuombea dua mara moja. Ukimswalia mara 10 pia wanakuombea dua mara 10, mara 100, mara 100. Wewe ndio ambao utaamua ni malaika hao wanyamaze ama waendelee, ni wewe.
Na ile sigha iliyokuwa bora ya kumswalia Mtume, maanake kuna namna tofauti tofauti ya kumswalia Mtume, lakini iliyokuwa bora katika zote ni ile ambayo Mtume aliwafundisha Waislamu. Kwa sababu ile aya katika surati Al-Ahzab ilipoteremka, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Hii aya ilipoteremka, maswahaba ridwanullahi alayhim walimfuata Bwana Mtume wakamuuliza, ya Rasulullah, kaifa nusalli alayk, tukuswalie vipi ya Rasulullah? Ndio Mtume akawafundisha akawaambia, semeni Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka hamidun majid. Kama tunavyomswalia Mtume tunapokuwa ndani ya tahiyatu katika swala, hiyo ndio kumswalia iliyokuwa bora. Ukimswalia mara moja utalipwa mara 10 thawabu yake, na malaika pia watakuombea mara moja. Ukimswalia mara 10 utalipwa thawabu 100, na malaika wanakuombea msamaha mara 10. Wanamwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu, Mwenyezi Mungu msamehe huyu mja ambaye anayemswalia Mtume na umtie kwenye rehma yako. Rehma yako maana yake umtie ndani ya huruma yako, ndani ya baraka zako, ndani ya kheri zote ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawabariki waja wake katika dunia hii na kesho akhera. Kwa hivyo tumswalie Mtume kwa wingi ndugu zangu, mara moja, mara 10, mara 100, mara 200, mara 1000. Kila ukimswalia na malaika naye wanakuombea dua. Kila ukimswalia Bwana Mtume. Na wakati mwingine ukiona hii ambayo tunaileta kwa urefu ambayo tunaifanya katika tahiyatu imekuwa ndefu na umeshafanya mara nyingi, wakati mwingine umechoka, basi Abdullah bin Umar anasema kuna namna fupi vile vile ya kumswalia Bwana Mtume. Mwambie Mwenyezi Mungu, Allahumma salli wa sallim ala Muhammad, Allahumma salli wa sallim ala Muhammad. Rudia rudia, Allahumma salli wa sallim alayhi, Allahumma salli wa sallim alayhi. Na unaposikia Mtume anatajwa hapo hapo ni fursa ya kumswalia Mtume. Na ukimswalia Mtume hapo hapo malaika naye wanakuombea. Mtume anasema al-bakhil man dhukirtu indahu wa lam yusalli alayya. Bakhili ni yule ambaye ninaposwaliwa mimi asiniswalie. Mswalieni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kila unaposikia Mtume anatajwa mswalie, na malaika naye watakuombea dua, na dua ya malaika ni mustajaba. Leo tumekwenda katika mtaa wa Korogocho, mtaa wa Huruma, wale wenyeji ambaye ni Waislamu wengi msikitini, unapotoa muhadhara kama hii, ukimswalia Mtume katika mazungumzo yako, inabidi we mzungumzaji usimamishe mazungumzo yako kwa sekunde fulani, kwa sababu msikiti mzima inanguruma, watu wote wanamswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ukirudia tena wanarudia tena. Na hivi ndo namna ilivyo ndugu zangu, tusiache kumswalia Mtume. Unapokuwa barabarani unatembea, uko juu ya pikipiki, uko juu ya matatu, uko ndani ya gari, unasafiri, uko nyumbani kwako, kazini kwako, kuna kazi unafanya, tumswalie Mtume usiku na mchana. Leo ni wangapi miongoni mwetu ambao wanamswalia Mtume hapa sallallahu alaihi wasallam? Illa man rahima Allah, ndugu zangu. Wengine wetu mpaka tuje katika swala tahiyatu ndio utamswalia Mtume. Baada ya hapo wanaomswalia Mtume ni wachache sana miongoni mwetu ndugu zangu. Kwa hivyo tubidiishe kumswalia Mtume sallam, malaika watatuombea dua mpaka saa zile utakaponyamaza, wewe pia nyamaza. Wakati mwingine baada alfajiri umeshaleta nyiradi zako, anza kumswalia Mtume sasa. Weka mara 10, mara 100, mara mpaka mara 1000 wakati mwingine. Kila ukimswalia ni bora kwako wewe ndugu zangu, mbali na ile thawabu ambayo unailipwa kumswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika jumla ya mambo ambayo Muislamu anapoyafanya katika ibada mbalimbali, malaika wanakuombea dua, ni mtu kungojea swala na akakaa msikitini vile vile baada ya swala imeshamalizika. Kuna njia tatu hapa ambaye malaika wanakuombea dua. Kwanza, mtu yoyote aliyekuja msikitini mapema, swala haijafika, anakuja kungojea swala tu. Ile kungojea kwako swala, malaika wanaanza kuombea dua. Wanamwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu, Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu, Allahumma ighfir lahu, mpaka swala itakaposimama. Na swala ikishamalizika, imama anatoa salamu, wewe kila utakapokaa hapa msikitini upate kujua vile vile malaika watakuombea dua mpaka saa zile utakapotoka. Alafu kuna wale ambao wanaongojea swala baada ya swala. Subhanallah, hawa ndo hanian liman intadhara as-sala ba'da as-salah. Hongera kwa wale ambao wanaongojea swala baada ya swala. Angalia sisi sasa hivi tuko hapa tunangojea swala salati al-isha, tunasikiza mawaidha, Mbali na kuwa tunapata faida ya mawaidha, tumekaa wengine hapo wanasoma Qur'ani, wanaleta adhkar, subhanallah, kuna wengine wanafanya mambo ya kheri kadha wa kadha. Ile kukaa peke yake tukungojea swala, malaika wanatuombea, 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 ndugu zangu, hawatoki, hawachoki. Na ndio Mtume sallam anasema innal malaikata tusalli ala ahadikum ma dama fi majlisihi. Hii ni riwaya ya kwanza. Malaika wanamuombea dua mmoja wenu madamu anaingojea ile swala. Hii ndio maana yake. Wewe umekaa unangojea swala tu, ndio unaona umuhimu wa mtu kuja msikitini mapema. Wakati mwingine, ndugu zangu, malaika wanakuombea dua, wewe unangoja ngoja kitu gani kule? Leo wengi wa Waislamu wanakuambia bado hata haijakimiwa bwana. Hata ndo anaanza rakaa ya kwanza, tungoje mpaka rakaa ya tatu. Unaacha vitu vya thamani huko, ndugu zangu. Kisha Mtume katika riwaya nyingine akasema innal malaikata tusalli ala ahadikum ma dama fi musallah. Hii naye ni riwaya ya pili. Malaika wanakuombea dua madamu wewe umebakia msikitini baada ya swala. Umekaa hapa ndani ya msikiti, au mwanamke kwenye mswala wake akakaa katika sehemu ile, kila unapozidisha kukaa malaika naye watakuombea dua mpaka utakapoondoka. Ukikaa dakika 10, dakika 15, dakika 20, nusu saa, saa nzima anaingojea swala baada ya swala. Ndio Mtume sallam anasema wala yazalu alabdu fi sala ma kanat as-salatu tahbithu, yani mja yumo ndani ya swala madamu ile swala ndio imemfunga yeye. Angalia sasa hivi tuko hapa tunasikiza mawaidha, lakini tunangojea salatu al-isha. Malaika tayari wameshaanza kuandika kwamba tuko ndani ya salatu al-isha, unaanza kuandikiwa hiyo. Ndio unaona umuhimu wa mtu swala ikimalizika vile vile akae msikitini. Wakati mwingine huna kazi yoyote ya kufanya, huna dharura, unapoingia msikitini magharibi, tia nia, mimi sitotoka mpaka ishai. Malaika watakuombea dua, ndugu zangu. Na wengine katika sisi malasafu shadid, mtu inapotolewa salamu tu hapa, imamu anapotoa salamu jamaa shageuka anaangalia mahali pa kutokea. Hata hawa watoto wadogo leo tushawafundisha swala ikimalizika anafaa kutoka. Ndio unaona watoto wengi wanatoka nje, na ikiwa hakuna njia, yule ambaye atakayefungua mlango pale, maana yake atakayefungua barabara, sasa amewafungulia watu mmomonyoko waanze kutoka nje. Na wallahi wakati mwingine utamkuta mtu ametoka, unafikia na haraka labda. We kweli inawezekana mtu ana kazi muhimu, inawezekana amechelewa mahali, inawezekana kuna watu wanamngojea, inawezekana kuna dharura imetokea, kweli inawezekana. Lakini kila siku ndugu zangu, kila wakati katika swala zote, basi we kila mara uko mbioni tu. Hizi fadhila unamwachia nani ndugu zangu? Hao wengine ambao wanaotoka haraka haraka msikitini, utawakuta hapo nje wanapiga gumzo, utakuta wanazungumza mambo ya siasa, mambo ya mpira, hata hakuna mambo ya la yughni min juu, la yusmin wala yughni min juu, hainenepeshi wala haitoi njaa ya mtu. Wengine wamekwenda kuangalia mpira, wengine wamekaa mazungumzo ya mambo ya dunia tu, basi kwenda kuangalia simu, waliyadhu billah, anaacha kitu cha thamani hapa. Ndio unaona ndugu zangu, wanasema baadhi ya wanazuoni kama alivyosema Imam bin Baz rahimahullah, ikiwa wewe ni lazima utoke baada ya swala ya faradhi, kweli una dharura, basi anasema angalau kaa msikitini dakika 5 tu, dakika 5 kaa msikitini hapo. Sasa wewe leta ile dua ambaye malaika wanamuombea mtu aliokaa msikitini baada ya swala na kabla ya swala, ilete kwa muda wa dakika 5. Seti alamu yako, uhesabu kwa muda wa dakika 5 umeileta mara ngapi? Rabb, Allahumma ighfirli, Allahumma arhamni, Allahumma ighfirli, Allahumma arhamni. Ndio malaika wanamwambia Mwenyezi Mungu, Rabbi ighfir, Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu. Kwa dakika 5 sio chini ya mara 500. Malaika wamekuombea dua mara 500. Je, ukikaa dakika 10 ndugu zangu, anayekaa nusu saa, yule ambaye anayengojea swala baada ya swala yumo ndani ya khairi ndugu zangu. Leo tunakaa kwenye ma TV haya, mtu anakwenda nyumbani hana chochote cha kufanya, anaacha kitu cha thamani hapa. Kuna mzee mmoja ambaye tunamjua huyu mzee, hata mimi na Sheikh Saad, mimi huyu mzee nimeanza kumuona miaka nyingi sana, takriban zaidi ya miaka 20, na yuko hai mpaka leo, yuko hai ndugu zangu. Huyu mzee kwa miaka zaidi ya 20 anaingia msikitini kabla salati al-asr.
Na anatoka baada ya isha. Hata watoto wake wameshajua ratiba ya baba yao, wanamletea chai, wanamletea kahawa, na siku ambayo amefunga saumu ya Jumatatu na Alhamis, ayyamul bidh, wanamletea vifunguzi, tende, kababu, katlesi, anakula pale, anaendelea na ibada zake tofauti tofauti, mbali na kwamba anaombewa Mungu na malaika. Akisoma Qur'ani ni ziada, thawabu juu ya thawabu, akileta adhkar, akisikiza mawaidha kama haya. Subhanallah, yeye kukaa ndani ya msikiti tu ni kheri hiyo. Ndio unaona ndugu zangu, inapotokea wewe una matatizo ya kiulimwengu katika dunia hii, kila mmoja wetu ana matatizo yake. Kila mmoja wetu ndugu zangu ana matatizo yake na shida yake. Una shida ya kiulimwengu, una matatizo kazini, una matatizo baina yako na mke wako, una matatizo ya kiafya, una matatizo ya kiulimwengu, una matatizo ya kiulimwengu ndugu zangu, mahali pa kukimbilia ni hapa msikitini. Malaika watakuombea dua mpaka hiyo matatizo yako itaondoka. Kila unapokaa hapa malaika wanakuombea dua. Sivyo kama unavyosema hawa wasiokuwa Waislamu, wanakuambia bwana, wewe ukiwa una msongamano wa akili, maana yake una stress, una mambo mengi, dhiki imekukaba kwenye moyo wako, wanakuambia bwana, nenda ukanywe pombe sawasawa. Si kweli. Pombe ndio itazidisha matatizo haya. Wengine wanakuambia nenda ukatafune miraa usiku kucha. Wengine wanakuambia nenda disco, wengine wanakuambia vuta bangi, vuta kabisa mpaka ile matatizo itaondoka. Yote ni mambo ya urongo haya. Wengine wanakuambia katika hawa makufar, chukua mawe tupa tupa baharini au kwenye swimming pool mpaka ile dhiki yako na shida yako yote itapotea kwenye akili yako. Si kweli. Wengine wanakuambia bwana, ukiwa ndani ya dhiki na unaona maisha yamekusonga, maana yake nenda ukasome vitabu vya novels ya kina James Hadley Chase na kina Dante na Manti. Urongo yote haya, wala haiwezekani ndugu zangu. Suluhisho ni wewe uje hapa msikitini. Ukiwa ndani ya msikiti, kila unapokaa hapa malaika wanakuombea dua, wanakuombea istighfar na wanakuombea rahma, na rahma maana yake ni baraka, na wanakuombea khairi zote ambayo inatoka kwa Mwenyezi Mungu. Ndio unaona ndugu zangu, kuna baadhi ya watu leo ukisoma katika tarehe salafu na salih ridwanullah alaihim, walikuwa wanalazimisha vikao kama hivi, anakuja anakaa tu hapa. Wakati mwingine anamsikiza mwanafunzi wake akiongea, wakati mwingine mtu ambaye anaongea ni mtu ambaye labda hana elimu hivyo, lakini anapoulizwa kwa nini wewe unakaa unamsikiza mwanafunzi wako, kwa nini wewe unakaa unamsikiza huyu bwana, yeye mwenyewe hana elimu kuliko wewe? Anasema bwana, nakaa hapa kwa sababu malaika wanatuombea dua. Ile kukaa tu baada ya swala, malaika wanatuombea Mungu, ndio mimi nimekuja kukaa hapa peke yake. Angalia sasa hivi tumekaa hapa, Mtume sallam anasema majtamaa qaumun fi baitin min buyuti llah yatluna kitaba Allahi wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alayhim sakina. Hawatoacha watu kukaa katika nyumba miongoni mwa nyumba za Mwenyezi Mungu ambaye ni msikiti. Sisi tumekaa hapa tunapata vitu vinne sasa hivi, vitu vinne. Ima wanasoma Qur'ani ama wanaelimishana wao kwa wao, wanatoa muhadhara, kuna darsa, kuna watu wanahifadhi na mingineo kama haya. Isipokuwa watapewa vitu vinne. Ya kwanza Mtume anasema illa nazalat alaihim sakina, Mwenyezi Mungu atawateremshia utulivu. Angalia ile amani ambayo tuko ndani yake ndugu zangu. Hakuna mtu anafikiria kule nje, riziki yangu, maisha yangu, watoto wangu, sijui kulipa rent, school fees ya watoto. Hakuna mtu anakumbuka hapa sasa hivi. Dhiki yote imeondoka. Mtume wa sallam anasema man dakhala masjidan fahuwa aminan, mtu yoyote ambaye anaingia msikitini yuko ndani ya amani. Ndio unaona wewe msikiti inapokuwa inakuchoma wewe, unapoingia hapo unataka kutoka tu. Kila mara wewe uko ndani ya haraka tu. Wewe umo ndani ya matatizo ndugu yangu. Wewe umo ndani ya matatizo. Tulia hapa ndani ya msikiti. Illa nazalat alaihim sakina wa ghashiyatuhum rahma, na malaika anawafunika na rehma yake. Huruma ya Mungu ndugu zangu. Sisi tumemkosea Mungu mara ngapi? Tunamuudhi Mungu, tunamkasirisha kila wakati. Kwa sababu ya kukaa hapa Mungu anatuhurumia. Wahaffatuhumul malaika, Na malaika hapa sasa hivi wametufunika na mbawa zao, sisi hatuna habari. Hii ni katika ilmu al-ghaib wa Islam, na hii ni hadithi ya Bwana Mtume, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Malaika hapa wametufunika na mbawa zao, ndugu zangu. Wa dhakarahumullahu fi man inda, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutaja kwa jina sasa hivi mbele ya malaika wote na mbele ya viumbe vingine ambaye Mungu peke yake ni mwenye kujua. Wanatafsiri baadhi ya wanazuoni wanasema viumbe vingine ambaye Mungu anawajua ni kina nani hawa? Anasema ni arwahul anbiya wa arwahu shuhada, roho za manabii ziko hai na roho za mashuhada. Hawa Mungu anatutaja mbele yao kwa jina. Katika jumla ya mambo ambayo Muislamu anapoyatekeleza, ndugu zangu, malaika wanamuombea dua. Almuallimi nnasi alkhair, mtu yoyote ambaye leo anayewafundisha watu khairi, na hii inamuhusu kila mmoja wetu. Mtume sallam anasema katika hadithi ambayo ni sahih, inna Allaha wa malaikatahu wa ahlu samawati wal ard hatta an-namlata fi juhriha wa hatta al-hut fi al-bahr la yusalluna ala muallimi nnasi alkhair. Mwenyezi Mungu anakutaja kwa jina wewe na malaika wanakuombea msamaha. Umefahamu? Inna Allaha wa malaikatahu wa ahlu samawati wal ard, na viumbe vyote mbinguni na ardhini. Mbinguni idadi ya malaika hakuna ambaye anayejua isipokuwa Mwenyezi Mungu. Wama ya'lamu junuda rabbika illa hu, hakuna ambaye anayejua majeshi ya Mungu ambaye ni malaika kwanza isipokuwa Mwenyezi Mungu mwenyewe. Idadi ya malaika namna walivyokuwa wengi, ndugu zangu, hawa wote leo watakuwa na kuombea Mungu kwa sababu umefanya ibada hii. Unajua Mtume sallam alipokwenda Isra Mi'raj, alikwenda katika Baitul Ma'mur, katika mbingu ya saba kuna Al-Kaaba ya malaika. Katika mbingu ya saba kuna msikiti ambaye ni Al-Kaaba ya malaika. Mtume sallam anasema Baitul Ma'mur masjidun fi as-sama bihidha'i al-Kaaba law kharra la kharra alaiha. Yani hii Baitul Ma'mur iko katika mbingu ya saba, ni msikiti katika mbingu ya saba, inalingana na Al-Kaaba ya duniani. Mtume anasema law kharra la kharra alaiha, lau ile Baitul Ma'mur itaanguka duniani, basi itaanguka juu ya Al-Kaaba ya dunia ambayo iko Makka. Basi Mtume anasema tadkhuluhu kulla yawmin 70,000 malak wa idha kharaju minhu lam yaudu. Katika hii Baitul Ma'mur wanaingia ndani yake malaika 70,000 kila siku, toka dunia ilipoumbwa na mbingu mpaka kiyama itakaposimama. Wanaingia kufanya ibada mbalimbali, wanaingia kufanya tawafu, wanaingia kuswali, wanaingia wengine wanaingia kurukuu, wengine wanaingia kusujudu, wengine wanamsabihi Mwenyezi Mungu. Na watakapotoka hapo, Mtume anasema hawatorudi tena hao mpaka kiyama itakaposimama. Na kesho yake wanakuja wengine 70,000, kesho kutwa yake wengine 70,000, hivyo hivyo kuendelea mpaka kiyama itakaposimama. Hawa malaika wote wako wangapi ndugu zangu? Ikiwa hawa ambao wanaingia katika Baitul Ma'mur ni hali yao ndio hii, idadi yao kwa kweli ni kubwa. Sasa wewe fikiri malaika wote hawa wakawa wanakuombea dua wewe, na si hao tu, na viumbe vyote mbinguni na ardhini, viumbe vyote ambao unavijua wewe katika dunia hii, wanyama, ndege, samaki, wadudu, mimea, wote hawa wanakuombea dua. Ndio Mtume sallam anasema hatta namlata fi juhuriha, hata yule mdudu sisimizi, mdudu chungu kwenye shimo yake hapo, huyu mdudu anatembea hapo, mdogo sana. Wa hatta alhut fi albahr, hata nyama samaki wa nyangumi, alhut. Yani hapa Mtume anataja katika dunia hii mnyama aliokuwa mdogo kuliko wote ambaye ni chunguchungu, na mnyama aliokuwa mkubwa kuliko wote ambaye ni nyangumi. Nyangumi ndugu zangu, kwa Kiingereza anaitwa whale.
Lao anaruka juu ya maji hivi, akatoka katikati ya maji kama vile anataka kudive, manake anavyojitokeza nje utafikiri ni jabali imesimama hapo. Ndugu yangu, ni sawasawa, ni zaidi ya hizi majengo yote marefu ambayo tunayaona katika dunia hii. Namna alivyokuwa mkubwa huyu kiumbe. Mtume anataja kiumbe aliyokuwa mdogo kuliko wote na mkubwa kuliko wote. Wanafanya nini hao wote? La yusalluna ala muallimi nnasi alkhair. Hawa wote wanamuombea mtu yoyote ambaye anayewafundisha watu kheri. Na hii inamuhusu kila mmoja wetu. Madamu umemfundisha mwenzie kheri, umemfikishia katika njia moja au nyingine, wewe viumbe vyote hivi vitakuombea dua. Subhanallah. Maalim madrasa anayewahifadhisha watoto Qur'an, anawasomesha Qur'an. Khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, mbora wenu ni yule ambaye anayejifundisha Qur'ani na akawafunza na wengine. Mtu yoyote ambaye leo anafanya da'wa, anatoa mafunzo kwenye mimbari ya Ijumaa, kwenye darsa kama hii, katika vikao kama hivi, katika muhadhara, kwenye halaka ya elimu ya kuhifadhi, hawa wote viumbe vyote katika mbingu na ardhi wanamuombea. Subhanallah. Na kuna wengine wanafanya dawa katika njia tofauti tofauti. Kila mmoja wetu hapa, kuna baadhi ya wanazuoni ambao wameandika vitabu chungu nzima imeandikwa na wanazuoni wa jadi, ndugu zangu, mpaka leo inaendelea kusomeshwa misikitini, na wao wengine wameshafariki, malaika bado wanaendelea kuwaombea Mungu tu, kwa sababu elimu yao inawanufaisha watu. Wewe leo unarekodi katika video kama hii, kama ndugu yetu anavyofanya hapa, ndugu zangu, video hii akaweza kuisambazia watu. Allahu akbar! Huyu naye ana fungu lake. Viumbe vyote katika mbingu na ardhi watamuombea madamu watu wamefaidika na hiyo video. Wewe umepata klipu ndogo kwenye mitandao, katika YouTube, katika Facebook, katika TikTok, katika Instagram, katika Telegram, ukaona hii itanufaisha watu, ukatuma katika group, labda ni mambo ya faida, kuna mambo ambayo labda Waislamu hawajui, kuna jambo la hatari, ukawanufaisha watu. Pata kujua ndugu yangu, utaombewa dua na viumbe vyote katika mbingu na ardhi. Ndio unaona hata leo, mfano leo sisi tunapopanga darasa kama hii, kuna baadhi ya watu misikitini wao hawana elimu, ni watu wa kawaida tu, lakini leo wanafanya bidii kuwafikishia watu risala ya Mungu. Ndio Mtume anasema balighu anni walau aya, nifikishieni japo aya moja. Aya moja tu unaijua wewe, mfikishie na mwenzie. Haina haja ya elimu kubwa hivyo ndugu zangu. Bora usimame na dalili kwenye Qur'an na Sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Usitoe maneno ya ovyo ovyo. Neno moja tu, malaika inatosha kuombea Mungu na viumbe vyote katika mbingu na ardhi. Katika mbingu na ardhi. Jibidishe ndugu zangu. Umefahamu? Leo unaona watu ambao wanapanga, mfano mtu yuko msikitini anaona msikiti umelala, anamwambia imamu wa msikiti, bana, unaonaje leo tuandae kongamano ya siku moja tu katika msikiti huu, mfano kuanzia baada ya asri siku ya Jumapili mpaka baada ya Isha, bas tuite baadhi ya wanazuoni watatu wanne waje wapewe watu faida hapa. Wewe ambao umesababisha hao wanazuoni wakaitwa hapa na watu wakafaidika na elimu yao, wewe vile vile utaombewa dua na viumbe vyote katika mbingu na ardhi. Ndio unaona leo ndugu zangu, maimamu wa msikiti, komiti ya msikiti wako na majukumu kubwa sana katika hii jamii. Wewe kuwa imamu wa msikiti ama wewe ni komiti ya msikiti, kazi yako si kuangalia tu mshahara wa watu inalipwa, msikiti ni safi, mlango inafungwa. Wewe imamu, kazi yako unahakikisha kwamba adhana imeadhiniwa, swala imeswaliwa. Sio kazi yake peke yake hiyo ndugu zangu, kuna kazi zaidi ya hiyo. Leo unakuta baadhi ya maimamu wa msikiti wanaikazia msikiti manake, na baadhi ya komiti ya msikiti wanaikazia msikiti. Hakuna harakati yoyote, hakuna darsa, hakuna mawaidha. Kumbe hawajui wanajikosesha wao. Ndugu zangu, hii ni fursa ya dhahabu. Lao wangeleta shekhe mmoja tu akaongea hapa, subhanallah, hii faida itawaendea wao. Ataombewa dua na viumbe vyote katika viumbe vya Mungu, malaika na viumbe wengine wote. Subhanallah, leo unaikosa hii ndugu yangu, unaikosa kwa sababu gani? Ndio unaona imamu wa msikiti akilala na maamuma pia wakalala, msikiti italala. Lakini imamu wa msikiti akiwa ni mtu yuko ni mwanaharakati, atahuisha msikiti na msikiti itakuwa hai. Lakini imamu wa msikiti akiwa amelala, Maamuma wako hai, wakawasukuma wale komiti, lazima tulete mashehe hapa watoe mawaidha, watoe khutba za Ijumaa, watoe mfano muhadhara, tuandae mfano kongamano hata kama ni siku tatu. Wewe ambao umesababisha haya, ndugu yangu, hiyo faida yote ambayo watu watakaipata hapa, upate kujua kwamba utaombewa dua na viumbe vyote katika mbingu na ardhi, viumbe vyote. Lakini leo wako wapi ndugu zangu? Maimamu wa msikiti wengi wao wanatakana kufundishwa dini. Yeye anafikiri msikiti ni kuswalisha tu, kumbe hajui ana majukumu mazito. Na yeye kuikalia msikiti na komiti ya msikiti kuikalia msikiti, kumbe wanawafanya watu kuendelea kuwa wajinga. Ndugu yangu, wewe fikiri leo umemfikishia ndugu yako mmoja tu risala moja tu, labda akajua maana ya surati al-Fatiha, akajua namna ya kutawadha, akajua namna ya kuoga janaba. Hii peke yake ndugu yangu, viumbe vyote watakuombea dua katika mbingu na ardhi. Na isitoshe utakuwa wewe umemtoa mtu kwenye giza, umemrudisha katika mwangaza alikuwa hajui, umemuongoza mtu, umemtoa mtu katika maasi ambayo alikuwa akiyafanya, umeondoa watu katika mambo ya bid'a na mambo ya shirki ambayo alikuwa akiyafanya. Kunyamaza kwako imewafanya baadhi ya watu leo wamebaki katika ujinga wao, na wewe huoni. Na Mungu amekupa uwezo ndugu yangu, unayo simu, itumie simu sawa sawa, usieneze maovu, kwa sababu ukieneza maovu, haya maovu lau wewe utaondoka duniani yakabakia nyuma, bado mzigo wako itakufuata ndani ya kaburi yako. Lakini umeeneza mema, haya mema yatakufata hata ikiwa umezikwa ndugu yangu, hata ikiwa umezikwa. Katika jumla ya mambo ambayo Muislamu anapoyatekeleza anaombewa dua na malaika ni mtu kuswali katika safu ya mbele hii ndugu yangu, hii safu ya mbele hii, alhirs ala safi alawwal, kulingana na hadithi ya Mtume ambaye ni sahih. Mtume sallam anasema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala safi alawwal, Mwenyezi Mungu na malaika wake wanamuombea yule anayeswali katika safu ya mbele. Hii safu ya mbele hii ndugu zangu, ndio unaona wewe unapokuja msikitini, jambo la kwanza, lengo lako kuu ni katika safu ya mbele. Mtume sallam anasema lau watu wangelijua thawabu na daraja ya mtu anayeswali katika safu ya mbele ni nini, hakuna mtu angeweza kuswali katika safu ya mbele wala kuadhini mpaka watu wapigane miereka ama wapige kura. Atakayeshinda ndo atapewa nafasi katika safu ya mbele hii ama kuadhini. Mtume anasema lau ya'lama an-nas sallallahu alayhi wasallam, lau ya'lama an-nas ma fi an-nida wa safi al-awwal lakana la yajidu illa an yastahimu alayhi la satahamu. Lau watu wangelijua thawabu inayopatikana katika safu ya mbele hii na mtu kuadhini adhana hii adhana, hakuna mtu angepewa nafasi ya kuadhini hapa msikitini wala kusimama katika safu ya mbele hii mpaka watu wapigane miereka ama wapige kura. Atakayeshinda ndo atapewa nafasi ya kusimama hapa. Lakini leo unakuta safu msikiti imeanza, swala imeshakimiwa. Msikiti watu wako wengi, imepangwa safu ya kwanza, ya pili, ya tatu. Katika safu ya mbele hii kuna nafasi ya mtu mmoja. Jamaa yuko nyuma pale anamwambia mwenzake tafadhali, tafadhali, kwa sababu hajui. Lau angelijua ingetokea vita vikuu vya dunia hapa. Hatujui ndugu zangu. Hii kuwa ndani ya safu ya mbele hii, subhanallah. Tena ukiwa katika safu ya mbele upande wa kulia wa safu hii, naye ina thawabu zaidi. Mwenyezi Mungu atakutaja kwa jina na malaika watakuombea istighfar na watakuombea dua na rahma na baraka. Mtume sallam anasema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala mayamini sufuf. Hii hadithi ameisahisha Al-Albani kama alivyoisahisha Imam bin Baz rahimahullah, na ndivyo alivyosahisha Imam Nawawi. Mtume anasema hakika Mwenyezi Mungu anakutaja kwa jina na malaika wanakuombea msamaha na wanakuombea rahma na baraka na kheri kwa yeyote ambaye amesimama upande wa kulia wa safu. Mayamin maana yake ni upande wa kulia. Ndio wewe unapokuja msikitini ndugu yangu, kimbilia upande wa kulia, kwa sababu malaika wanaombea hawa. Na upande wa kushoto wa safu ya mbele ni bora kuliko upande wa kulia katika safu ya pili, na hivyo hivyo kuendelea. Usije wewe ukaanzishe safu nyingine na upande wa kushoto kuna nafasi. Mtume amewahi kumwambia mtu arudie swala kwa sababu alianzisha safu nyingine na safu ya mbele yake bado haijajaa.
Lakini leo unakuta mtu kila siku yeye ni mwenye kuchelewa, na lao anakuja msikitini mapema, huwezi kumuona katika safu ya mbele, anaswali swali nyuma huko kila siku. Yeye ni mtu yuko mwisho mwisho tu. Kuna siku Mtume sallam alikuwa akipanga safu, akiwaambia maswahaba istawu wa'tadilu, wekeni safu zenu sawa. Akawaona watu wengine wanachelewa pale, wengine wanajivutavuta pale. Basi kama kuna siku Mtume alikasirika ni siku hiyo. Akawaambia, nini nyinyi mnachelewesha chelewesha nyuma mpaka Mwenyezi Mungu atachelewesha mambo yenu. Leo kuna baadhi ya watu mambo yao haiendi hapa duniani ndugu zangu. Riski yao, maisha yao, mambo yao, kazi zao, sababu ziko nyingi. Lakini moja katika sababu, ukija kumchunguza huyu bwana utamkuta katika mambo ya kheri, yeye ni mtu wa mwisho mwisho. Katika safu ya mbele humuoni, watu wameshamaliza ndio yeye anaanza, watu wanatoka ndio yeye anaingia. Kila siku yeye ni mtu wa nyuma nyuma tu. Ndio unaona umuhimu wa mtu kuja msikitini mapema, kuiwahi safu ya mbele. Safu ya mbele hii ndugu zangu, katika jumla ya mambo ambayo unapoyatekeleza malaika wanakuombea dua, ndugu zangu, ni mtu kulala akiwa ndani ya udhu. Mtu yoyote ambaye anayelala akiwa ndani ya udhu, malaika watamuombea dua mpaka asubuhi. Mtume sallam anasema katika hadithi ambayo ni sahih, man bata tahira, man bata tahira bata fi shi'arihi malak kullama istayqadh qala al-malik, qala al-malik Allahumma ighfir li 'abdika fulan fa innahu bata tahira. Subhanallah, ndugu zangu, Mtume sallam anasema mtu yoyote ambaye atakayelala akiwa ndani ya udhu, kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamtuma malaikatul muwakkal bihi, anakuja anakaa kwenye kitanda chako, anatoka mbinguni rasmi, kwa sababu wewe umelala ukiwa ndani ya udhu, wewe una habari. Anakuombea dua mpaka asubuhi. Taqul Allahumma ighfir lahu, Allahumma ighfir li abdika fulan fa innahu bata tahira. Mwenyezi Mungu msamehe mja wako huyu, tena nakutaja kwa jina fulani bin fulani, kwa sababu amelala akiwa ndani ya udhu. Bali kuna riwaya ambayo inasema wa kullama istayqadh wa kullama inqalab, kila anapogeuka usingizini. Wewe una habari, unageuka, unageuka wewe mwenyewe unajigeuza kwenye usingizi, wewe mwenyewe una habari. Kila unapogeuka na malaika naye wanazidisha kukuombea dua. Na leo wanazuoni wameifanyia uchunguzi hadithi hii, wakasema kwamba binadamu anapokwenda kulala usingizini anageuka zaidi ya mara 25, yeye mwenyewe hana habari. Basi kila unapogeuka malaika wanakuombea dua kwa sababu umelala ndani ya udhu. Leo nani miongoni mwetu ambaye analala ndani ya udhu ndugu zangu? Illa man rahima Allah. Tuwahimize watoto wetu manyumbani, tujihimize wenyewe, mke wako, watoto wako, ndugu zako, jamaa zako, waambie jamani, ni faida kubwa hii, tusiache. Malaika wanakuombea dua. Wewe leo la utaambiwa bwana, ulipopanda juu ya kitanda kulala, mama yako mzazi alikuja akakufunika na blanketi au na shuka, akakaa kwenye kitanda chako akaanza kukuombea dua mpaka alfajiri. Lao utaambiwa hivi ndugu zangu, utafurahi kiasi gani? Ni mama yako mzazi huyu, dua yake ni mustajaba, lakini unaambiwa ni malaika. Nani ambaye anayejali haya? Unajua wakati mwingine ndugu zangu, huenda ukapanda juu ya kitanda kwenda kulala, kumbe ndo usingizi ya kifo, naumatal maut, malakal maut anakungojea kitandani. Basi hanian lak ya ikhwatal iman, lau malakal maut atakungojea dunia, atakungojea kwenye kitanda chako akupate ukiwa ndani ya udhu, na malaika wanakuombea dua, roho yako inachukuliwa ukiwa ndani ya kheri, ukiwa ndani ya kheri. Na mbali na kuwa mtu kulala akiwa ndani ya udhu, ndugu zangu, hii udhu ina faida nyingi sana ndugu zangu, faida nyingi ya ajabu. Kwanza, Muislamu inatakana kila wakati ahifadhi udhu wake, mchana yote akae ndani ya udhu. Udhu ni ibada ndugu zangu, tunaandikiwa thawabu. Udhu ni thawabu. Angalia sasa hivi sote hapa tuko ndani ya udhu. Malaika wanaandika tu, wanaandika tu, wanaandika tu, wanaandika tu. Ikitenguka wanasimamisha kalamu. Ukienda kutawadha tena wanaendelea kuandika. Na ukilala ukiwa ndani ya udhu wanakuombea dua mpaka asubuhi. Wanakuombea dua mpaka asubuhi. Ndio unaona wewe udhu wako inapotenguka wakati wa mchana, hata kama ni mtu kununua maji dukani shilingi 20, shilingi 50, nunua.
Usiache kukaa ndani ya udhu. Na ndio Mtume sallam katika hadithi ambayo ni sahih anasema katika alama ya mtu kuwa ni mu'min wa kweli ni yule ambaye anahifadhi udhu wake. Mtume anasema la yuhafidhu ala alwudhu illa mu'min, hajahifadhi mtu udhu wake isipokuwa huyu ni mtu ni mu'min wa kweli huyu. Yaani wewe ukitaka kujijua mimi ni katika waumini wa kweli ama simo, angalia, je, unahifadhi udhu wako ndugu yangu? Na leo sisi wengi wetu hapa tuna udhaifu wa kuhifadhi udhu, na ukitaka kujua Waislamu wengi wahifadhi udhu wao, njoo wakati wa swala kwenye sehemu ya kutawadhia msikitini, ile foleni ya watu, maana yake inaonyesha wazi Waislamu wengi hawahifadhi udhu zao. Ikitenguka pale pale tawadha, ikitenguka tawadha, kila mara kaa ndani ya udhu. Wallahi, katika tarehe imewahi kupatikana watu kama Said bin Musayyib, amewahi kuswali salati al-isha kwa udhu alioitawadha katika salati al-fajr. Namna hao watu walivyokuwa wanachunga udhu zao na wanajua fadhila yake. Na ndio unaona Suleiman al-Ashkar kwenye kitabu chake Alamul Jinn, ulimwengu wa majini, niko nacho nyumbani kitabu kidogo hivi, anasema jini anamuogopa mtu ambaye yuko ndani ya udhu. Unajua kwa nini? Kwa sababu yeye sheitani ameumbwa kutokana na moto, na dawa ya moto ni maji. Kila ukitawadha, kila ukiwa ndani ya udhu unamuumiza yeye, hawezi kukaa. Ndio unaona mtu yoyote ambaye amesibiwa na sihri, amefanyiwa uchawi, au amesibiwa na ain, amepigwa na jicho mbaya, au amefanyiwa hasad, au ana jini, mwambie alazimishe udhu katika maisha yake. Kila saa akae ndani ya udhu mpaka anapokwenda kulala yuko ndani ya udhu, atawadhe tena, nuru na ala nur. Hii yote ni faida ndugu zangu. Malaika wanakuombea Mungu mpaka asubuhi, wewe unaiacha hii jambo inakupita vipi yani ndugu zangu? Maana yake wengi wa Waislamu wanayadharau haya, na wengi wanaona sunna tu, kumbe hajui anaacha kitu gani katika maisha yake. Ndio unaona sifa ya Muislamu anapotoka nyumbani moja kwa moja anakuja mpaka msikitini, haendi sehemu ya udhu. Kila mara anaichunga udhu wake. Inawezekana ikatokea mara moja mbili, kuna dharura itabidi uende, lakini kila wakati ndugu zangu, wewe kila saa tu unadharau mambo ya udhu, haupo ndani ya udhu, unaacha kitu cha maana sana hapa katika maisha yako. Katika jumla ya mambo ambayo Muislamu anapoyatekeleza malaika wanamwombea dua na wanamwombea istighfar, ni mtu kuamka kula daku usiku wa manane, as-sahur. Subhanallah, ndugu yangu, namna Mwenyezi Mungu anavyotutakia kheri katika dini hii. Leo mtu anaamka usiku wa manane kula chakula, chakula ni yake yeye, anafurahi yeye mwenyewe anapoitafuna ile chakula, naona raha, kushiba ni yake yeye, na bado malaika watamuombea dua kwa sababu ameamka kula chakula. Subhanallah, ndio Mtume sallam anasema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala almutasahhirin, sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu na malaika wake wanamswalia, wanamuombea yule ambaye ameamka kula daku usiku wa manane. Ndio unaona mtu yoyote ambaye hajaamka kula daku yuko ndani ya hasara. Katika saumu ya Ramadhan, katika saumu za sunna, hata imepatikana katika wema waliotangulia walilazimisha saumu ya sunna katika maisha yao, Jumatatu na Alhamis, ayyamul bid, kwa sababu ya kuamka kula daku isiwapite dua ya malaika. Ndio unaona kila mmoja wetu hapa, hapana budi ndugu zangu, tulazimishe saumu ya sunna katika maisha yetu na tuamke daku usiku wa manane. Malaika watakuombea dua wewe, unangoja nini ndugu yangu? Siku mbili kwa wiki funga, Jumatatu na Alhamis. Siku tano kula. Siku tano ni nyingi kwa mbili ndugu zangu. Lakini shetani anakutisha, anakuonesha utakosa chakula, utakaa na njaa, utakosa raha. Kumbe hizi ni vitu starehe ndogo tu. Baadaye unakwenda chooni, mara umevimbiwa, mara umekuwa mgonjwa, mara una raha, unasikia kulala. Kula ndo hiyo. Ndio unaona kuna wema wamelazimisha saumu za sunna kwa sababu tu aamke daku aombewe dua na malaika. Subhanallah. Leo katika ulimwengu huu ndugu zangu, hawa makufaru wasiokuwa Waislamu wamekuja na saumu ambayo inaitwa intermittent fasting. Intermittent maana yake ni saumu ambayo binadamu anaifunga masaa 16. Wanakuambia wewe ukitaka kuondoa maradhi mwilini, ukiwa wewe una uzito mkubwa, wewe ni mnene sana kupita kiasi, ukitaka kukata weight, ikiwa wewe unataka kuwa na afya nzuri, Basi funga hii saumu ya masaa 16. Na tena wao wamechagua Jumatatu na Alhamis, utashangaa wamechagua ile ile ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii masaa 16 haijalishi unaanza kuifunga time gani, ni wewe mwenyewe utaamua. Bora masaa 16 kwa siku uwe usile chochote. Sasa takwimu inaonyesha katika mji wetu wa Nairobi hii na sehemu za Mombasa, vijana wengi na wanawake zao na wazazi wao wanafunga hii saumu ya intermittent fasting. Na wengi wao wanafunga hii saumu kuanzia saa 12 jioni. Wewe ushawahi kuona saumu ya saa 12 jioni ndugu zangu? Wakati watu wanangojea magharibi wafungue saumu, ndio wewe unaanza kufunga. Na unajua kwa nini wanaanza saa 12 jioni? Ni kwa sababu katika ile masaa 16 ya intermittent fasting ambayo watakuwa wanafunga, nyingi yake wakati mwingi wataitumia kulala usiku. Masaa 8, 9, 10 watakuwa wamelala usingizini usiku. Akiamka saa 3, saa 4, masaa 16 imekwisha, anaambiwa sasa anza kunywa maji maji kwanza, maji maji. Alafu ndo baadaye uanze kula vitu tofauti tofauti. Ile ya Mtume sallam ambaye ametuwekea hapa ndugu yetu safi. Hii yao hakuna kula daku, hakuna kufuturu. Umefahamu? Hakuna kufuturu. Unafuturu futari gani hiyo ambayo unafuturu saa 3 asubuhi? Hii ni futari aina gani? Hakuna. Daku ni usiku wa manane. Sawa? Na futari ni wakati wa magharibi. Raha yote iko pale. Dua inakubaliwa, dua ya mtu aliofunga inakubaliwa. Yote hii mtu anaikosa. Kisa na maana nini? Alosema si Muislam bana, amekuja amesema bana kuna saumu nzuri hapa. Ndio unaona ndugu zangu, wachana saumu za hao watu. Wewe funga saumu ya Bwana Mtume sallam ambaye ameshatuhimiza Jumatatu na Alhamis, ayyamul bid, tuyafunge haya katika maisha yetu, na inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, malaika watatuombea dua kwa sababu ya kuamka kula daku. Katika jumla ya ibada ambayo Muislamu anapoyatekeleza malaika wanamuombea dua, ni mtu Muislamu kumuombea ndugu yake dua na yeye mwenyewe hayuko pamoja naye. Hii inaitwa ad-dua fi dhahri al-ghaib. Dua ambayo unamuombea ndugu yako na yeye hayuko na wewe, unamtaja kwa jina. Sasa ndio Mtume sallam katika hadithi ambayo ni sahih sallallahu alaihi wasallam anasema da'watul mar'i almuslim li akhihi bi dhahri alghaib mustajaba inda maliki almuwakkal bihi kullama da'a li akhihi qala almalik almuwakkal bihi amin wa laka bimithlihi. Yani dua ya Muislamu yoyote ambaye anamuombea ndugu yake binadamu na yeye hayuko naye kwa ghaib, yuko peke yake. Imma umeamka usiku wa manane uko peke yako, imma katikati ya saum, baina al-adhana wal iqama, mvua inaponyesha, unapokuwa safarini, unapokuwa uko nyumbani katika saum, ukainua mkono wako ukamtaja mtu kwa jina, ya Hayu ya Qayyum, ya Allah, nakuomba umuongoze fulani, ya Allah mpatie kazi fulani, ya Allah nakuomba umsitiri fulani, umuhifadhi fulani, muondoe matatizo fulani. Mwenyezi Mungu, ya Allah nakuomba umtibu fulani na maradhi yake. Hii dua unapoiomba, malaikatul muwakkal bihi, malaika ambaye amewakilishwa anakuja rasmi, anaitikia hii dua, anasema amin. Mungu aikubali hii dua uliyoiomba, kisha wanakuombea na wewe, wanasema walaka bimithli, na wewe vile vile upewe hiyo hiyo ambayo umemuombea mwenzako. Yaani wewe leo unamuombea mtu unamtaja kwa jina, wewe hukujiombea mwenyewe, malaika wanakuombea wewe. Ndio unaona imepatikana katika salafu na salih ridwanullah alaihim, mtu alipokuwa anataka kujibiwa dua yake, basi anawaombea watu, anawataja kwa jina. Sasa unamtaja mtu kwa jina, fulani bin fulani, malaika watakuombea wewe, na dua ya malaika ni mustajaba. Wewe unamuombea mtu, Mwenyezi Mungu ampe riziki, Mwenyezi Mungu ampe mali, Mwenyezi Mungu ampe afya, na wewe labda ndio unahitajia kuliko hata yeye, basi wewe pia unapewa kitu ambacho umemuombea mwenzie. Ndio unaona umuhimu wa watu kuombeana hapa kila wakati. Ndugu zangu, wataje watu kwa jina. Wewe wakati mwingine leo sisi wengine wetu hapa tunaishi kwenye rehma na baraka Ya baadhi ya ndugu zetu ambao wametuombea na sisi tukiwa hatuko na wao. Wewe hujui dua ya nani imekutoa ndani ya shimo gani, dua ya nani leo imekuweka katika hali nzuri ambayo uko ndani yake, wewe hujui. Ndio unaona wakati mwingine unapompata mtu yuko msikitini, wewe una matatizo yako, mwambie bwana niombee Mungu bwana, usinisahau kwenye dua zako. Basi wewe unaenda. Huyu bwana anaamka usiku ama katika saumu yake baina al-adhana wal iqam, anainua mkono anamwambia ya Allah ya Hayyu ya Qayyum, msitiri, muondoe katika shida alionaye Suleiman bin Daud. Anamtaja kwa jina sasa. Hii dua inakwenda inagonga, na malaika naye wanakuombea na wewe pia upewe kama hiyo. Katika jumla ya matendo, naona wakati umekaribia. Katika jumla ya matendo ambayo Muislamu anapoyatekeleza malaika wanamuombea dua na wanamuombea istighfar, ni Muislamu yoyote ambaye anayemtembelea mgonjwa. Katika hadithi ambayo ni sahih, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ma min rajulin yaudu maridan mumsiya illa kharaja ma'ahu 70,000 malak yastaghfiruna lahu hatta yusbih wa lahu kharifun fil janna wa man atahu musbiha kharaja ma'ahu 70,000 malak yastaghfiruna lahu hatta yumsi wa lahu kharifun fil janna. Mtume sallam anasema hakuna mtu yoyote atakayemtembelea mgonjwa, hakuna mtu yoyote atakayemtembelea mgonjwa akishatoka kwa ule mgonjwa, isipokuwa malaika 70,000 watamuombea huyu aliyokwenda kumtembelea huyo mgonjwa. Ikiwa amekwenda jioni, watamuombea mpaka alfajiri, na ikiwa amekwenda asubuhi, watamuombea mpaka jioni. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampatia bustani ya kila aina ya matunda peponi siku ya Kiyama. Malaika 70,000, ndugu zangu. Wewe leo ukiambiwa wanakusanyika watu 70,000 hapa duniani ili wakuombee dua wewe, bila shaka wewe umefaulu ndugu zangu, umefaulu. Na hawa ni binadamu, kuna waovu na wema ndani yao, lakini malaika 70,000, unajua malaika 70,000 wanajaza uwanja wa Kasarani. Kasarani inabeba watu 60,000, na katika uwanja ile ndani wakizidisha 10,000 nyingine iliyobaki, malaika wanajaza uwanja nzima, 70,000 ya malaika wanakuombea wewe kwa sababu umemtembelea mgonjwa. Wewe leo unakwenda kumtembelea mgonjwa, ndugu yangu, dakika 5 tu, dakika 5 umefika kwa mgonjwa pale, umempa matumaini, umempelekea zawadi, ukamwombea dua, ukaondoka. Basi unapoondoka, kitendo cha dakika 5 10, malaika watakuombea dua masaa 8, 9, 10, 11, 12. Wanaendelea kukuombea tu mchana kutwa. Na ikiwa umekwenda jioni, mfano baada ya asri saa 11, saa 12 ukatoka, watakuombea dua malaika hawa mpaka asubuhi. Wewe unarudi unaenda kazi zako, wewe una habari? Sasa nani miongoni mwetu leo ambaye anafanya ziaratul marid, ndugu zangu? Nani ambaye anamtembelea mgonjwa hapa illa man rahim Allah? Leo unamsikia Muislamu anaambiwa, jamaa, una habari fulani mgonjwa yuko kitandani nyumbani kwake, hakuna mtu anakwenda kumuona, hasatan akishajua huyu mtu ni mlala hoi, mtu hivi hivi tu wasiwasi wasiwasi, hawezi kwenda kumtembelea. Kumbe hajui anakosa kitu cha thamani hapa. Leo umeambiwa jamani, kuna mgonjwa hospitalini, fanya bidii sana ukamtembelee huyu mtu. Leo sisi hatuwatembelee hawa wagonjwa tukapata fadhila hii ya kuombewa dua na malaika 70,000. Tunangoja mpaka mtu ashakufa, sasa ndo tunajifanya tunakuja kumzika, ambapo hujakatazwa, hiyo ni sawa, lakini unaacha kitu cha thamani huku, ndugu zangu. Lau ungelichanganya na kwenda kumzika, faida ingekuwa kubwa zaidi. Ndio unaona wema waliotangulia wakati mwingine walikuwa wanakwenda hospitalini basi kwenda kuwatembelea wagonjwa tu ili apate kuombewa dua na malaika, apate kuombewa dua na malaika. Leo sisi tunayadharau haya na wengi wetu tunaona kwamba ni mambo ya kawaida tu. Si mambo ya kawaida ndugu zangu. Kwa hivyo hizi ni baadhi Ya matendo mema ambayo Muislamu anapoyafanya malaika wanamuombea dua na wanamuombea istighfar, wanamwambia Mwenyezi Mungu katika matendo yote haya, Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu, Mwenyezi Mungu msamehe fulani na Mwenyezi Mungu mtie kwenye rahma yako. Rehma yake maana yake ni huruma ya Mungu, Mungu atakuhurumia. Rehma yake maana yake ni baraka, Mungu atakubariki. Na rehma yake maana yake ni kheri zote za duniani na akhera, Mungu atakupatia hiyo. Sasa bila shaka ndugu zangu, kuanzia sasa umeshajua kumbe mtu akitubia madhambi yake malaika watamuombea Mungu. Kumbe mtu ambaye anayefuata sheria ya Mungu malaika wanamuombea Mungu. Mtu ambaye anayemswalia mtume malaika wataendelea kumuombea Mungu mpaka atakaponyamaza. Mtu yoyote ambaye anayewafundisha watu mambo ya kheri, anatoa darsa msikitini, ametuma clip ya video, amerekodi video kama hii, ameandika kitabu, amemkumbusha mtu mambo ya kheri, muallimi nnasi alkhair, malaika watamuombea dua huyu mtu na wataendelea kumuombea. Mtu yoyote ambaye anaingia msikitini mapema na swala bado haijasimama, malaika wanaanza kumuombea dua na bado swala yenyewe, manake hata swala yenyewe bado haijaanza, malaika washaanza kukuandikia kwamba wewe uko ndani ya swala. Na mtu yoyote ambaye atakayebaki msikitini baada ya swala, ile dakika ambayo atakayebakia msikitini na malaika naye watamuombea mpaka atakapoondoka nje. Na mtu yoyote ambaye atakayengojea swala baada ya swala yumo ndani ya kheri kiasi gani, ndugu zangu? Kumbe tushajua yote haya. Kuanzia sasa, ndugu zangu, unapokuja msikitini, lazimisha safu ya mbele, usikae kae kwenye safu ya nyuma huko. Kuwa miongoni mwa as-sabiqun as-sabiqun, wale watu katika mstari wa mbele wanaokuja mapema na wanatangulia mwanzo mwanzo, wanapata kheri nyingi sana. Na hasatan upande wa kulia wa safu ina thawabu zaidi kuliko upande wa kushoto, na upande wa kushoto wa safu ya mbele ina thawabu zaidi kuliko upande wa kulia katika safu ya pili, na hivyo hivyo kuendelea. Vile vile tusiache ndugu zangu kula daku usiku wa manane, tulazimishe saumu za sunna na tulazimishe vile vile katika maisha yetu mtu kukaa ndani ya udhu na kulala ndani ya udhu. Malaika wanakuombea Mungu mpaka asubuhi. Mbali na kuwa wewe unapokaa ndani ya udhu, hii udhu ni kinga kwako wewe na ni katika alama ya mtu kuwa mu'min. Wewe leo ndugu yangu, unapokuwa umekaa katika ibada, miongoni mwa ibada ukamtembelea mgonjwa na ukamuombea mtu dua na yeye hayuko na wewe, hizi zote ni katika matendo ambaye yanasababisha malaika kukuombea na Mwenyezi Mungu kutaja kwa jina. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna Allaha wa malaikatahu anasema kwamba huwa alladhi yusalli alaykum wa malaikatuhu liyukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur wa kana bilmu'minina rahima. Mwenyezi Mungu anakutaja kwa jina na malaika wake wanakuombea dua. Kwa nini Mungu anakutaja kwa jina? Na ni kwa nini malaika wanakuombea istighfar na wanakuombea dua? Liyukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur. Ndugu zangu, hizi matendo yatasababisha Mwenyezi Mungu akutoe kwenye giza akupeleke katika mwangaza. Atakutoa katika batil, atakupeleka katika haki. Atakutoa katika shirki, atakupeleka katika tauhid. Atakutoa katika bid'a, atakupeleka katika sunna, na atakutoa katika mambo ambayo ni ya batil, mambo ambayo ni machafu, atakupeleka utakuwa ni Muislamu safi. Wa kana bilmu'minina rahima, na kweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa waumini ni mwingi wa huruma, kwa kweli ana rehma kubwa sana kwetu sisi ndugu zangu. Aqulu qawli hadha subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wiki ijayo darsa haitokuwa, tutakuwa na safari ya kwenda sehemu za Narok, Migori, Kisii na mpaka Nakuru. Tutaondoka hapa siku ya Alhamis, kwa hivyo darsa ya Sheikh Saada haitokuwa mpaka wiki nyingine ambayo inaifuata inshallah. Basi kwa hiyo tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie miongoni mwa watu wanaokimbilia mambo ya kheri ndugu zangu, na atujalie miongoni mwa waja wake ambaye ni wema na wanaotenda wema. Mwenyezi Mungu ajalie matendo yetu hapa duniani ni yale ya mwisho mwisho karibia na kuondoka duniani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie matendo ambayo tunayafanya, maneno yetu ya mwisho kuondoka hapa duniani ni kalimatu la ilaha illa Allah. Allahumma ja'alna min ibadika as-salihin. Allahumma ja'alna min alladhina yusari'una fil khairat. Allahumma ja'alna khayra a'malina khawatimaha wa khayra ayyamina yawma nalqaka fihi. Allahumma ja'alna laka shakirin wa laka dhakirin wa fi ta'atika raghibin wa 'an niranika muzahzahin.
وإلى جنتك داخلين يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والعزة. اللهم صل وسلم على محمد في الأولين، وصل وسلم على محمد في الآخرين، وصل وسلم على محمد في ملأ الأعلى إلى يوم الدين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.